Mambo vipi wadau wa KuaFit, karibu tena katika channel yako pendwa ambapo tunaongelea masuala mbalimbali kuhusiana na lishe, afya na mazoezi, na uko na mimi Benson Godfrey, your personal trainer kutoka kuafit.com. Na leo tutaangalia njia kuu tatu ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kupunguza mwili wako kwa haraka zaidi kulinganisha na njia zingine. Kaa na mimi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tutaangalia njia kuu tatu ambazo zinaweza kumsaidia mtu kupunguza mwili, na njia hizo ni kwamba mimi ndo nazozipendekeza na ni njia ambazo nimeziona zikifanya kazi kwa watu wengi, na njia hizo tutaweza kuziongelea ni kwamba kuanzia njia ambayo inafanya kazi kwa kawaida mpaka njia ambayo inafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Na kwa kusema hivyo, naona ni bora tuanze kuangalia njia ya kwanza, na njia ya kwanza ni dieting. Dieting ni kitendo ambacho mtu anafanya kwa ku incorporate ama kuhusisha aina fulani ya vyakula na kutoa vyakula vingine ambavyo anavyovitumia katika mlo wake wa kila siku. Na kwenye kufanya hivyo tutaangalia dieting ya weight losing diets. Na weight losing diets najua zipo nyingi na watu wanatengeneza nyingi, lakini kwangu mimi nitaziongelea dieting mbili ambazo mimi nimeziona zikifanya kazi. Ya kwanza ni ketogenic diet na ya pili ni green tea. Ketogenic diet ni kwamba ni diet inayotumia mafuta ya kawaida ambayo yanapatikana kwenye mimea kama matunda, kama parachichi na kwenye mboga kama mboga za majani za kawaida. Na uzuri wa diet hii ni kwamba inalazimu mwili kutengeneza nguvu kupitia mafuta ambayo yanapatikana kupitia mimea hiyo, na kwamba mwili unashindwa kutengeneza nguvu kupitia mfumo wake wa kawaida kupitia wanga, kwa sababu mtu unakuwa unatumia vyakula vinavyopatikana kupitia ketogenic diet. Na dieting ya pili tutaongelea ni kwamba ni green tea diet. Na uzuri wa green tea ukitoa kwamba ni antioxidant na vitu vingine, ni kwamba green tea imebarikiwa kuwa na kemikali inayoitwa EGCG ambayo ni epigallocatechin 3 gallate, ambayo husaidia mwili kuweza kuachilia kemikali inayoitwa catecholamine ambayo inatumika kuweza kufanya misuli ya mwili kuweza kuachilia yale mafuta yaliyohifadhiwa ili kuweza kutengeneza nguvu ya kuweza kutumika na mwili uweze kufanya mazoezi ama kufanya mambo ya kawaida ambayo na mtu anataka kufanya. Na kwa kusema hivyo tunaenda kuangalia na njia yetu ya pili, ambayo njia yetu ya pili ni kufunga ama inaitwa intermittent fasting, ambayo njia hiyo unamlazimu mtu kuweza kufunga kula na inamlazimu mtu kuweza kubadilisha njia yake ya kula ama masaa yake ya kula. Kama ni mtu alikuwa amezoea kula within 8 hours, anaweza kufunga kwa wakati huo, na ama niwe kwa masaa 12 ama ni kwa masaa 24 ama 48, kwa jinsi wewe mwenyewe utaweza kuangalia na jinsi wewe mwenyewe utaweza kufanya. Na uzuri wa kufunga ni kwamba kuna kulazimu wewe kuweza kutumia chakula ambacho kimehifadhiwa ndani ya misuli yako, na misuli inakuwa kwamba inaachilia vile vyakula ambavyo vimehifadhiwa kupitia insulin, na inakuwa ni kwamba inalazimu homoni ambayo inaitwa glucagon kuweza kuachiliwa, kwa sababu homoni ya glucagon kazi yake kubwa ni kwamba inaweza kwenda kutransform ile glycogen iliyokuwa imehifadhiwa katika misuli yako kuweza kutumika ili kutengeneza nguvu ya mwili, na hapo ndipo kwamba kufunga kunapoweza kuonekana kwamba kuna manufaa zaidi. Pia unakumbushwa kwamba kwenye wakati ambapo mtu unakuwa unafunga unaweza ukatumia kinywaji kama apple cider vinegar ambayo ina kemikali inaitwa arsenic. Kazi yake kubwa ni kwamba inakusaidia na wewe kuweza kupunguza mafuta ya mwili kwa urahisi. Na pia baada ya kula, baada ya kufunga, unashauriwa kwamba uweze kutumia vyakula vyenye virutubisho zaidi kama vitamins na protein kidogo. Vitamins unaweza kupata kwenye matunda, kwenye nyama. Kwenye nyama unaweza kupata protini ya kawaida, lakini nyama isiyo na mafuta. Na pia unashauriwa kwamba kwenye wakati wa kufunga unaweza kufanya mazoezi tu ambayo ni mepesi, ambayo ni light intensity steady state cardio, ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kusweat na kuburn kidogo mafuta ya mwili. Na light intensity steady state cardio ni mazoezi ambayo unaweza kufanya labda ni kutembea ama kwenye treadmill ama kujog kidogo, kutembea tu kawaida, kutrot, ili kwamba kuweza kusaidia kupunguza mafuta ya mwili wako. Na tuangalie sasa njia yetu ya tatu ambayo mimi naweza kusema ni njia yangu ambayo mimi naipenda kuliko njia zingine, ni kutumia anaerobic workout. Najua utakuwa unajiuliza anaerobic workout ni aina gani? Anaerobic workout ni mazoezi ambayo unatumia ili kuweza kuburn calories za mwili wako, lakini bila kutumia oxygen nyingi. Na mazoezi ambayo unaweza kuyatumia ya namna hiyo ni kwamba ni strength training.
Strength training ni mazoezi ambayo yanaweza kusaidia wewe kujenga mwili wako kupitia vyuma, ama kwa term nyingine inaitwa bodybuilding, na mazoezi hayo yanajulikana na yanafahamika, na ni mazoezi ambayo yanafahamika kwamba ni efficient, kwamba ni mtu unaongeza muscle mass ama unaongeza ukubwa wa misuli, na at the same time ni kwamba una burn mafuta ya mwili wako. Basi kwa kusema hayo, basi mimi naomba niseme kwamba njia zote hizo tatu zinafanya kazi, lakini inategemea na mapendekezo ya mtu na uwezo wake kufuatilia njia yoyote ambayo anaona inamfaa yeye, kwa sababu zote zinafanya kazi kulingana na jinsi mtu ataweza kuwa determined na atakapokuwa anajitoa kikamilifu kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kati japo mojawapo kati ya njia hizo zote tatu. Na pia naomba kusema kwamba kwa mapendekezo yangu mimi naweza nikasema anaerobic workout ni bora, kwa sababu anaerobic workout inakulazimu wewe kuweza kuburn mafuta mengi kwa wakati. At the same time ni kwamba at the same time inaweza kusaidia kujenga misuli yako kwa jinsi wewe utavyoona inafaa. Na ukija kulinganisha na dieting, uzuri wake ni kwamba inakusaidia ndio kupunguza mwili, lakini endapo mtu ataacha kutumia diet na ataweza kurudi katika njia yake ya kawaida ya kula, milo yake ya kawaida, inamaanisha kwamba mtu anaweza aka regain ile weight ambayo ameitoa mwanzoni, ama anaweza akaongeza mwili wake, akaongeza uzito tena mwili wake endapo pale atapoacha kutumia diet na kuweza kufuata njia zingine za kula. Na ukija kulinganisha na kufunga, kufunga nao ni nzuri kwa sababu ni kwamba inakulazimu wewe kuweza kutumia vyakula ambavyo vimehifadhiwa ndani ya seli za misuli ama glycogen, na hivyo kwamba mwili unategemea glycogen kama source ya kuweza kutengeneza nguvu ya mwili wake. Kwa conclude, mimi naweza kusema anaerobic workout is the best. Kama utakuwa una maoni na maswali mengine kuhusiana na hili swala, utaweza kutuachia comment chini ya video hii. Lakini kwa kumalizia, naomba kusema kwamba asante kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama utakuwa na maswali ambayo unahitaji kuuliza personally, unaweza kutuuliza kupitia namba yetu ya 0653009477, ama unaweza kutuuliza kupitia pia email yetu ya kuafit08@gmail.com. At the same time unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, hata Twitter. Na kwa kumalizia, naomba niseme tu asante and stay fit na kuwa fit.